Ile utawezaje?
Huwezi. Na hapo ndio sisi kama chama tunasema Kenya iko na enough professionals to run this country. Tuko na too much mpaka tuna export nje. Our brains are better used outside. Mimi nimefanya kazi nje kwa miaka over 15 years. Unaona, I'm appreciated more outside than in my country. Na hiyo ndio sasa kama party, kama National Liberal Party, tunataka kutoa kabisa. Kila professional Kenya apewe jukumu yake. We've got all this, we are in the time of AI. We are in the time of modern time. Who do we need now? Who do we need in charge of the docket ministry of information and technology? Tunahitaji nani sasa?
ICT.
Tunahitaji nani sasa? Tunahitaji mzee ama tunahitaji kijana ambaye ako right in the heart of technology, in the heart of AI? So mimi nikiona rais ana have nothing against Mheshimiwa Kabogo, lakini nikiona president wetu ana appoint minister kama Kabogo in charge of ICT, ndugu yangu, nasema as a country tumekosea wapi? As a country tumekosea wapi? All these fresh graduates, my PhDs in our universities, fresh with ideas. Mimi kuna vitu siwezi, mimi I'm not too old, lakini kuna vitu siwezi nikafanya kwa mtandao. Inabidi natafuta professional anifanyie.
Ndio.
Why doesn't our president acknowledge these young people who can take Kenya to the next level? Tunataka tu to recycle viongozi just because of political expediency. Tutaenda wapi jameni kama Kenya? Kama Kenya, mtu ameshindwa, ashafanya, ashamaliza miaka yake. Mtu ako in the 60s, sasa kumrudisha kwa mamlaka, bwana aongoze, ataongoza nini? Na kuna watu in their 40s, kuna watu in their 30s, bursting with energy, bursting with education. They want to develop this country, lakini inabidi watafute kazi nchi za nje.
Ndio.
Ati Minister of Labor takes pride in exporting laborers to the UAE and Arabia. Hiyo ndio pride yetu kweli? Tunafaa kama nchi Kenya in this time tunafaa as a country kutengeneza opportunities ndio hao vijana, hao watu tunataka kuexport huko wafanye kazi hapa hapa Kenya.
Wapate kazi.
The opportunities in this country with the right leadership are too much.
Kumekuwa na siasa za kupatia viongozi, labda ndio ni rafiki yako ndio umepata mamlaka kama rais. Kuna ule kiongozi utasema huyu ni rafiki yangu alinisaidia labda kupata hiki kiti ama cheo chenye niko nacho, na unaenda kumtoa mahali unampatia kazi fulani afanyie Wakenya. Katika by elections zenye tuko nazo, nyingine ziliachwa wazi kwa sababu wale viongozi walichaguliwa pale walitolewa wakapatiwa nyadhifa zingine za uongozi, ambapo Wakenya na sana sana wanarika wanahisi ni kwamba wametengwa, wanahisi ni kwamba wanakosewa, kwa maana wanasema wale viongozi ambao wanapatiwa hizi nafasi wengine hawana yale maarifa ya kuziongoza.
Of course. Of course. Of course, of course. Of course.
Kuna msemo unasema ama kuna wenye wanasema viongozi wa kisiasa sio kwamba tu wewe ni kiongozi wa kisiasa, labda hauna yale maarifa, labda ukipatiwa docket kama ya mambo na ICT utaweza.
Of course.
Unaunga hili?
Of course. Na hiyo ndio nilikuwa nasema. Eh? Mimi training yangu ni education. My background is education. So as a teacher, what can I do? Me as a teacher, na ndio na walimu wanakuwa good managers because walimu wanafunzwa administration, management, si ndio? So as a teacher naweza fanya general management, lakini as a teacher ukinieka in charge of Ministry of Health, which is specialized, nitafanya vizuri kweli?
La.
Si utafute daktari ambayo that's his field, put him in charge of that docket. Mimi niweke kwa Ministry of Education sababu hiyo ndio nimesomea.
Ndio.
Kama kuna Ministry of ICT, tafuta the best brain in that field. And that's what the developed world is doing. Na tusipofanya hivyo, Tutabaki nyuma, hatutawaifikia wafikia hao, sababu itakuwa sasa mimi nakuwa president. Ah, wewe ulikuwa rafiki yangu, wewe nenda kwa Ministry of Defense sababu bajeti yake ni nzuri.
Ndio.
Nenda kwa Ministry of Roads sababu bajeti yake ni nzuri, utengeneze pesa. This is what as a party, as National Liberal Party, tunapinga and we are going to fight. Kenyans are the most qualified. Kule nimefanya kazi nchi za nje, unaona watu wana respect determination ya Wakenya, education ya Wakenya. Ni hapa nchi, ni hapa Kenya tu education yako haina value. Wewe uko profesa, umesoma miaka yote, umefanya bidii, lakini huwezi ukapewa nafasi hapa.
Ndio.
Hata mkiapply, it's not about your papers anymore in this country. Turudisheni Kenya pale, turudisheni Kenya pale. Na ndio nakwambia kuna hii silent majority because most of them, most of how unasikia silent majority, they are overqualified na hawana kazi.
Ndio.
They are well trained, they are ready to serve this country, to work for this country, lakini hawapewi nafasi. Nafasi zinapeana tu kwa marafiki, nafasi zinapeana tu kwa handshake.
Kuna Wakenya ambao nyakati za uchaguzi huwa wanasimama ni kama wame give up na mambo ya kuchagua viongozi. Wanasema tutafanya tu yale makosa ambayo tulifanya, tutaweka tu viongozi ambao tumezoea. Viongozi hata tusipompigia kura ataiba kura, ataingia tu kwa ule uongozi. Na labda wengi wa Wakenya wanahisi kwamba Wakenya sisi ndio tunafanya makosa ya kutojiunga na upigaji kura. Wale viongozi ambao si wazuri ama ni wabaya wanaingia pale katika uongozi. Uko na yepi ya kusema ama ya kuambia Wakenya kuhusu mambo na kujipanga wakati wa uchaguzi? Tufanye nini ndio tuweze kupata wale viongozi wazuri?
Tukianza, nimekuambia 2027 itakuwa a year of surprises. Utapata surprise nyingi sana, sababu sasa watu wameanza kuamka.
Ndio.
Inahitaji kitu kidogo tu kuamsha watu, kitu kimoja tu, something small.
Ndio.
Na that's what happened last year, mambo ya Gen Z ilipoanza, watu wameanza kuamka, na sababu wamenyamaza haimaanishi ati wamekufa.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukaua kila, unaweza niua, unaweza ua two three people, lakini hautaua kila mtu, na wale watabaki watahakikisha Kenya itaenda mbele.
Ndio. Ndio.
So hizi mambo za kitambo ndizo sasa zitamalizwa, na hii nakwambia, hii silent majority in 2027 utaona surprises ambao hujawahi ona. Kama last year tungeona watu vijana, kijana anasimama hivi anasema nipige risasi, ameshika bendera hivi,
Ndio.
eh? Anasema nipige risasi for this country.
Ndio.
This is what we are dealing with. We've never seen this before. It's never happened before. But it's started. An idea that has started, an idea ambao wakati wake umefika, huwezi ukaizuia. Na viongozi wetu wote wa serikali na upinzani wasipotia hayo maanani, wasipofikiria, waseme hawa watu kweli wanataka nini? Wakenya wanataka nini?
Ndio.
Hawa silent majority, hawa vijana wanataka nini?
Ndio.
Hawa wakina mama wanataka nini?
Ndio.
Viongozi wetu ambao tuko nao saa hii, both kwa serikali na upinzani, wasipotilia hayo maanani, hutawaona tena, hutaona kiongozi mzee tena katika 2027.
Lakini wengi wa Wakenya wamefinyika na uchumi
Yes, sana sana.
kwa sasa. Huoni kwamba nyinyi kama viongozi mtaweza tumia hili kama scapegoat kwa Wakenya?
Watu watakula pesa, tutasema leta hizo pesa tukule, lakini tunajua mahali tutapiga kura.
Aha. Kweli?
It's not the first time it's happening. It will happen.
Aha.
Imefanyika mara nyingi, watu wakianza kuamka watasema leta hizo pesa tukule, sababu pesa zitakuwa nyingi, sababu viongozi wameiba pesa, zitakuwa zinatembea kila mahali.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Lakini